Baada ya chama cha madaktari na wataalamu wa meno kutangaza mgomo kuanzia siku ya Jumatatu kufuatia kusambaratika kwa mashauri kati yao na serikali. Haya yanajiri huku chama cha wauguzi kikisimama kidete kwamba hakitasitisha mgomo wao hadi malalamishi yao yatakaposhughulikiwa.
Ilani ya mgomo na chama cha madaktari na wataalamu wa meno kunakamilika kesho usiku wa manane, na huku muda wa mwisho uliowekwa ukikaribia, matabibu wanaonya kuwa watagoma kuanzia usiku wa manane kesho baada ya mashauri kati yao na serikali kugonga mwamba. Tisho hilo la chama cha KMPDU kuanza mgomo wao linajiri huku mgomo wa vyama vya kitaifa vya wauguzi na matabibu ukiingia siku ya 13 leo. Katibu mkuu wa chama cha taifa cha wauguzi Seth Panyako ametahadharisha serikali dhidi ya kuwahangaisha wauguzi, akisisitiza kuwa mgomo ungali unaendelea.
Alafu Gakwe anakaa Nairobi anasema turudi kazini, iko order. Hakuna order Kenya hii itaamusha Alumasa. Hakuna court order Kenya hii itatupa medical cover. Hakuna court order Kenya hii itacompensate huyu mama ambaye amebaki. Tunataka kumwambia hii ni vita ya mara ya mwisho. Hatuwezi kuendelea kufa na nyinyi mnakaa Afya House, mnakula KEMSA, hatuna personal protective equipment. Unatuambia turudi kazi. Hatuwezi kukubali kurudi kufa. Maana kurudi kazini bila makwanda ya kufanyia kazi ya kutukinga sisi ni kwenda katika kichinjio na tukwenda kukufa.
Alionya kwamba wahudumu wa afya hawatarejea kazini licha ya vitisho vya serikali kuwafuta kazi wale wanaokosa kutii agizo la mahakama na kurejea kazini.
There will be no going back to work until all our issues are addressed. And for the first time, I want to tell you, you can see the entire nursing fraternity is united. There is no dissenting voices because we are fighting for a justified cause. We will not, and I am telling you, Kakwe, we will not go back.
Wakati huo huo, mbunge wa Jomvu Badi Twalib amehimiza serikali kusuluhisha masaibu yanayowakumba madaktari ili kuepusha mgomo wa chama cha KMPDU wakati huu ambapo nchi inakabiliana na janga la korona.
Sasa madaktari ndio watu wenye kipaumbele kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu ulimwengu mzima hivi sasa haujavamiwa na risasi, haujavamiwa na bunduki, haujavamiwa na mabomu, haujavamiwa na jambo jingine lolote zaidi ya kuvamiwa na ugonjwa. Kwa hivyo dawa ya ugonjwa ni tiba, na tiba haijitoi yenyewe, inatolewa na daktari. Kwa hivyo daktari lazima kwa wakati huu katika hivi vita awe atapawa kipaumbele.
Sasa ni kusubiri tu kuona ni nani atasalimu amri kwanza.